Na nimeokoka na nampenda Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yangu na nashiriki na kanisa la Peace Fellowship Church. Nimeweza kuja na mama wangu, acha awevie crowd, Mrs. Gadhura, asante sana. Haya. The late George Njoroge Mushane alikuwa rafiki yangu sana. Sisi tulimjua kama, yani AKA, tulimfahamu kama Jijo. So Jijo alikuwa rafiki yetu sana na alikuwa a man of wisdom na he had very business profitable ideas. Kila friend ambaye aliinteract na yeye anaweza kuambia ya kwamba kila moment ungekaa na George, George angekuchorea madeal mingi sana hata za kupata pesa. There was a time tulikaa bila employment na Mr. George akakuwa na idea ya biashara na tukafanya naye. Maybe most of you majirani mliona tukizungusha juice na George. So George alikuwa na mawazo kama hizo za kusaidia maboys njia ya kupata pesa. Na George alipenda marafiki wake sana, na hata hii nyumba ambayo mnaona iko hapa, hiyo time mayouth wengi hatukuwa tuko employed. George aliweza kushikana pamoja na sisi na naweza sema tumejenga hii nyumba pia, tumekuja tukafanya kazi hapa. So I want to thank all of you because mmeweza kuattend hii mazishi na God atakuwa pamoja na sisi and kwa wale marafiki wote asanteni sana kwa zile finances ambazo mmeweza kutoa support na pia kwa maombi. Mungu mmoja mmetushikilia sana, si ndio? Hebu muweze kujipigia makofi tafadhali. Yes. Sasa may the Lord wipe our tears during this hard time. And the book of Isaiah chapter 40 verse 28 to 31, and it says, "Do you not know? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired and weary, and his understanding no one can fathom. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Even youths grow tired and weary, and young men stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be afraid." So this is a verse to encourage all of us that the Lord is here with us. Saizi tuko wanyonge sana, si ndio? Lakini Mungu ndiye anayejua sababu, lakini atatucomfort. So kwa Cecilia, hapa kuna verse yako. So do not fear. Isaiah 41:10. The Lord says, "I am with you. Do not be dismayed, for I am God. I will strengthen you and help you. I will help hold you with my righteous hand." So saizi kwa katika hii situation mjue ya kwamba Mungu ataweza kukustrengthen baadaye baada ya hii. So kwa kila mtu asanteni sana. Shukrani.
Asante sana.